Trafford nilikuwa najaribu kuangalia kwa kukaunti kwa haraka haraka, wana maingizo takriban 12 mapya kikosini mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa maana Coastal Union tukimweka na Feli Mulumba ambaye waliachana naye baadaye wamemrudisha, yanakuwa ni maingizo takriban 13.
Kikosi kipya hiyo. Waliachana naye, alienda wakamwacha.
Ile nisingependa tumhesabu hivyo kwa sababu alikuwepo kwenye kikosi.
Alikuwepo.
Maingizo takriban 13 kwenye kikosi, na wakati huu tunamwona anamkosa mchezaji kama Lameck Lawi ambaye bado anaendelea na majaribio huko na taarifa zinaeleza mambo hayajakaa vizuri.
Lema Tampe pia.
Inaweza ikaenda kuwa inaweza ikawa ngumu kiasi gani kwa mwalimu kukifanya hiki kikosi kikawa pamoja na kwenda kutoa performance ambayo pengine wanahitaji?
Ugumu tumeuona katika michezo ya Kagame, ugumu tumeuona katika michezo ya Ngao ya Jamii. David Ouma hataki tu kuzungumza lile la ukweli ambalo sisi tunaliona kwamba kikosi hakina muunganiko, lakini ukweli ni kwamba Coastal Union haina muunganiko, na angalau mimi naweza nikasema katika mchezo wa Simba kipindi cha pili tukaanza kuiona Coast ambayo kidogo ina muunganiko, lakini katika mchezo wa kwanza wa Azam haikuwa na muunganiko kabisa, tena hasa katika eneo lao la ulinzi, kuanzia golikipa Othmani Masenena hakuwa kabisa na mawasiliano na safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo unaona kabisa changamoto ya kwanza ambayo Coastal wanakutana nayo ni muunganiko kutokana na kikosi kipya ambacho wamekiingiza. Takriban wachezaji 12, hicho ni kikosi kipya. Alafu kwa asilimia kubwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwa kipindi hichi wanaanza katika kikosi cha kwanza. Yaani si wachezaji ambao wamekuja kwa ajili ya kukaa benchi. Wamesajiliwa kwa ajili ya kwenda kuanza kwa sababu ya idadi kubwa pia ya wachezaji ambao walienda kuwaacha. Kwa hiyo mazingira ni hayo ambayo wanakutana nayo magumu kwa upande wa hizi dakika chache ambazo tumeweza kuwatazama.
Za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.